Wa Mungu mahali popote unaposikiliza na kutazama, unapofuatilia. Sasa unatazama Rev.Elia Simba Channel na nakukaribisha katika kipindi hiki na mfululizo wetu wa kichwa cha somo kinachosema nguvu ya maombi katika kugeuza mambo. Na sasa ni sehemu ya tatu. Nimeshazungumza maombi yana nguvu ya kugeuza kifo au mauti na kuleta uzima. Ni sehemu ya pili tulizungumza maombi yana nguvu ya kugeuza dharau na kuleta heshima. Na sasa sehemu ya tatu ninaleta kwako maombi yana nguvu ya kugeuza hofu na kuleta ujasiri. Maombi yana nguvu ya kugeuza hofu au woga, mashaka na kuleta ujasiri. Kwa hiyo kama hujafuatilia vile vipindi vilivyopita, basi unaweza ukaingia na ukafuatilia. Lakini sasa nilete kisa hiki kwako kilichowatokea mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4, na nitaenda mistari kadhaa. Tutaanza na ule mstari wa 17, alafu 18, alafu tutaenda mstari wa 24 na tutahitimisha na mstari wa 29 mpaka mstari wa 31. Mstari wa 17 Matendo ya Mitume mlango wa 4 anasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Sasa hawa ni watu ambao wasingependa mitume wa Yesu Kristo wamhubiri Yesu Kristo. Waliona wamemhubiri Yesu Kristo na watu wengi wakaanza kumpokea Yesu, kubadilika, wakasema hatuwezi kuwazuia, tuwatishe. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akatafuta sababu, sasa ukifanya hiki ataendelea, tumtishe. Kwa hiyo kumbe kuna roho za vitisho, kuna mipango na mikakati ya vitisho. Nyinyi ambao mnamhubiri Kristo Yesu, kuna wakati wanasema huyu tumtishe asiendelee kuhubiri kwa namna hii, na wanaweka mikakati kabisa. Kwa hiyo wakawaita, wakawatisha. Sasa angalia mstari ule wa 24, Biblia inasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Baada ya kuambiwa tusiwaone mkihubiri tena kwa jina hili la Yesu. Yaani muhubiri tu lakini msimtaje taje Yesu. Na wao sasa wakageuka wakasema hapa kwa vitisho hivi, wakamuomba Mungu. Wakasema kabisa Mungu ndio aliyefanya mbingu na bahari na vitu vyote vilivyomo. Walimuomba Mungu aliye hai. Sasa angalia maombi yao. Ule mstari wa 29, Biblia inasema basi sasa Bwana yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kwa hiyo waliona kabisa hapa bila Mungu kutujalia hatutaweza kuhubiri kwa ujasiri, na wakawasemea kwa Mungu. Sikiliza, kuna wakati watu wanaweza kukutisha, nenda kawasemee kwa Mungu, wala sio jambo baya, kawasemee kwa Baba aliye mbinguni. Na wakamwambia Mungu yaangalie matisho yao. Sisi tumeangalia, yametutia hofu, yametutisha, Mungu yaangalie matisho yao. Sijajua kitu gani kinakutisha, mwambie Mungu angalia matisho yao. Inawezekana unatishwa na hali ya uchumi, unatishwa na hali ya ndoa, unatishwa katika hali ya utumishi, unatishwa kusema ukweli, unatishwa. Mwambie Mungu angalia vitisho vyao. Inawezekana mtaje jina kabisa, Mungu angalia fulani anavyonitisha, na Mungu aliye hai atasikia. Angalia mstari wa 30, anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Lengo lao wanapohubiri, wanapofanya hiyo miujiza, kwa jina la Yesu, na ugomvi ulioko kati yao na wale watu, jina la Yesu lisitajwe. Na wakasema Mungu tunaomba ufanye hivyo. Unaweza ukamwambia Mungu kabisa vitu vifanyike kwa jina la Yesu Kristo katika maisha yako, katika utumishi wako, katika kazi, katika ndoa, katika elimu. Unamueleza Mungu. Sasa angalia mstari wa 31, mstari wa mwisho tunaohitimisha nao, anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walipokwisha kuomba, baada ya maombi, Mungu alisikia maombi yao, akaondoa hofu ndani yao, akaondoa woga na mashaka ndani yao, pakatikiswa mahali pale, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie katikati ya hiyo hofu ulionao, Roho Mtakatifu ajae ndani yako, unene neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu ajae ndani yako, ufanye hicho ambacho kimekutia hofu kwa ujasiri, uanze kufanya tena, usikate tamaa. Inawezekana umekosa ujasiri hata kuendelea kufanya kazi, umekosa ujasiri hata kuendelea kushuhudia habari za Yesu. Umekosa ujasiri wa kutembea mtaani, unajificha tu ndani. Toka nje, mtu wa Mungu, upate ujasiri, umuombe Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu, ninamleta tena mtoto wako huyu, e Bwana, mwenye hofu na mashaka na woga katika eneo lolote. Muondolee hofu, woga na mashaka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mjae mtu huyu kwa nguvu mahali alipokuwa, e Bwana, patikiswe katika ulimwengu wa roho, afanye tena kwa ujasiri, amhubiri Kristo kwa ujasiri, aseme kweli kwa ujasiri katika jina la Yesu. Amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu unapopata muda tuendelee, usiache kufuatilia channel hii. Mungu anaendelea kusema na sisi. Share na watu wengine, na tutaendelea na mfululizo kadiri Mungu anavyopenda. Tuendelee kuombeana.